Kutana na mshiriki kutoka chuo cha Kampala, Mbarikiwa Mtwa. Mapokezi yalikuwa si ya kitoto, tulipata wasaa kidogo na uongozi mzima wa Kampala University.
Mimi naitwa Mbarikiwa Hosea Mtwa, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo, na katika familia yetu ni mtu wa nne kuzaliwa kati ya watoto watano tuliozaliwa katika familia moja. Na kwa asili ni mchanganyiko wa makabila ya watu wanaoitwa Wasubi katika wilaya ya Biharamulo, lakini pia na baadhi katika Wanyambo wanaopatikana wilaya ya Karagwe pia.
I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken.
Na kwa hapa chuo cha Kampala ninachukua Bachelor in Computer Science kwa mwaka wa kwanza, na nimepata fursa hii kushiriki katika Unitalent, ambapo kwangu mimi katika historia yangu ni mara ya kwanza kushiriki katika mashindano kama haya kutafuta vipaji, na kipaji changu ni katika tasnia ya uimbaji, na ninamshukuru Mungu kwa kuniwezesha na kunifanikisha kufika mpaka hatua hii. Hatua niliyofika ni ya final, ambapo tupo jumla ya washiriki 12 tuliofika finali, ikiwepo na mimi ni mmojawapo kati ya idadi ya watu hao 12.
Naomba nimtaje wa kwanza kabisa anaingia kwenye finali hizi za Unitalent Season 2 2021 kutokea kundi la Danger Zone. Naomba nimwite Mbarikiwa.
Let's all clap hands. Mbarikiwa, Kampala. Hongera sana Mbarikiwa.
Namshukuru Mungu kwa kufika hatua hiyo, japokuwa katika safari nzima hadi kufikia hatua hii ya fainali sio safari ndogo wala sio rahisi. Kuna changamoto mbalimbali, utafanya hivi, utaelekezwa, utafanya hivi, lakini katika kupambana, kufanya mazoezi na kufanya jitihada mbalimbali kulingana na kile ambacho nimeweza kufanya, nimefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali.
My racing, 'cause you are the reason
Ni Dean of Student Kampala International University. Tumekuja hapa na wanafunzi wangu kumsindikiza mshiriki wa Unitalent.
that I'm still breathing.
Tunashukuru kwamba Maroon Entertainment imetukumbuka na sisi mwaka huu chuo chetu kutualika kwenye kutafuta vipaji vya wanafunzi wanaosoma katika vyuo vikuu.
I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean
Na sisi tumeshiriki na nimekuja kusupport mwanafunzi wetu kwa sababu tunajua through hivi vipaji ndo future life yao inapoanzia.
just to be with fix what I've broken.
Na mimi binafsi nimelearn a lot of things. Nakumbuka day one nilipokuja nilikaa kule nyuma ya theater. Nikawa na observe a lot of things. Mimi ni mama na mtoto mkubwa kama hao watoto. Kwa hiyo ninapata vitu vingi, najifunza vitu vingi, mimi pia imenisaidia katika malezi yao.
And I want to take this opportunity to thank you very much for doing this kind of work. First of all, it is encouraging the youth. Otherwise, these guys, some guys would, after school, they would go and smoke weed. But they decide to say, no, I won't do that. I'll have to be in my music. I have to do rehearsals. I have to do what? Because there's something I'm vying for.
You say I told the name in vain. I don't even know the name, but if I would do was to you.
Tunachoamini mpaka sasa, yani mpaka sasa tunavyozungumza, hatuoni kama kutakuwa na mshindani yeyote wa kutushinda sisi katika fainali ile. Na tuahidi kabisa, yani tunaenda kujaza, sema tunaenda kujaza. Yani ni moto kwa moto, sema ni yeye Mbarikiwa. Yeah.
May the Lord be with you.
Amen.
Mbarikiwa, I'm always going to be honest. You're not a bad singer. Hicho kitu cha kwanza. But I know the song shifting. They shift, the voices shift to a deep voice, to a little bit kidogo higher key.
The sustainers na hizo hiyo mikia, the vibrato, hiyo, they are all wonderful.
Alafu mimi namwamini Mbarikiwa kichizi. Anajua chali yangu yule anaimba tangu tukiwa watoto wadogo, nimesoma naye kuanzia chekechea katika shule ya St. Wolfgang, tukasoma wote katika shule ya St. Mary's na tumesoma wote katika shule ya Kaizirege. Mbarikiwa anajua kuimba sana yani. Kwa hiyo tuendelee kumsupport, tufike naye mpaka kwenye fainali. Kila mtu afike pale, milioni 10 ni yetu.
Yeah. Kabarikiwa.
Isabella, one day I'll be a superstar. We'll go to
As a university, it is our second time to participate. For the first time, we didn't go far, but we came in, we have tried to check on our mistakes and get more people who are talented. Now we have managed to be to the finals and we hope to take the trophy this time.
Basi, Mbarikiwa. It is done. It is finished. Yesu alisemeje? It is finished. It is done. Eh?
Mwishoni kabisa ninapenda kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa pamoja nami wakifuatilia mashindano haya, nikiwa nikisimama nikionyesha kipaji ambacho nilicho nacho. Kuna marafiki zangu, kuna ndugu zangu, kaka, dada, lakini na mama yangu ambaye ni shabiki mkubwa wangu, japokuwa hayupo da, lakini huko popote ambapo unanisikiliza, shukrani zikuendee na Mungu akuzidishie zaidi na zaidi. Lakini ninaamini kwamba nitaleta kitu kizuri na chenye furaha katika familia, kwa kuwa naamini kupitia juhudi, lakini pia hata sala na maombi yenu ninyi ambao mnazidi kunifuatilia na kunisupport, nitaweza kufanikiwa na kushinda katika mashindano haya.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.